Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naunga hoja maoni ya kambi rasmi ya upinzani. Mheshimiwa Spika, Tanzania tuna mifugo ya takribani zaidi ya milioni 30.5 kwa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Uvuvi pamoja na Mifugo kwa mwaka 2017-18. Na Tanzania ni nchi ya tatu kwa kuwa na mifugo mingi katika bara la Afrika. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, takwimu hizi hazionyeshi uhalisia wa Watanzania kunufaika na wingi wa mifugo. Kwa hiyo changamoto zilizopo kwenye Wizara ya Mifugo, nadhani sasa waheshimiwa wabunge wameeleza kwa upana wake, changamoto tulizonazo ziko wazi. Tunakosa viwanda kwa ajili ya uzalishaji. Waheshimiwa wabunge wameongelea masuala ya uzalishaji wa nyama, maziwa, lakini pia viwanda vya ngozi. Tuna changamoto za kukosa sera na kanuni ambazo zingeweza kusapoti tukapata ubora wa bidhaa, tukaweza kuuza ndani ya nchi na kupata masoko nje ya nchi. Kwa hiyo tunapata changamoto kwa kupata sera na kanuni ambazo zingewezesha wawekezaji kwenye sekta binafsi ongeza kuwekeza na tukapata viwanda na kupata bidhaa ambazo zingeweza kunufaisha taifa. Mheshimiwa Spika, niongelee kwa kifupi. Mkoa wa Katavi tuna changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi. Na tangu mwaka 1961 tulikuwa na hifadhi moja tu, lakini kwa sasa tuna hifadhi za kitaifa zaidi ya 5. Sasa Mheshimiwa Spika, unaona tatizo la migogoro ya ardhi kwa maana ya wafugaji kukosa maeneo ya malisho ni kutokana na serikali kuendelea kuchukua maeneo tengefu, lakini pia kuendelea kuchukua maeneo kwa ajili ya kutenga maeneo ya hifadhi. Kwa kama serikali ikiendelea kutenga maeneo haya, kuchukua maeneo ya wananchi ambao kwa sehemu kubwa walikuwa ni wafugaji, wakaweka hizo hifadhi, sasa hawa wafugaji wetu wanakwenda wapi? Ndio maana unaona wanasambaa kwenye mikoa mbalimbali, wanaenda kuvamia maeneo ambayo mengine ni maeneo ya wakulima, makazi na maeneo mbalimbali. Kwa serikali ione, kwa sababu tuna eneo kubwa la misitu, ione namna ya kuweza kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji ili kuondoa migogoro hii. Mheshimiwa Spika, niongelee kidogo kuhusiana na mkoa wangu wa Katavi. Kumekuwa na mauaji ya kipuuzi kabisa yanayoendelea, na nimseme tu kwa kifupi, mkuu wa wilaya ambaye anajiita ni Muhando katika wilaya ya Mpanda vijijini kwa maana ya Tanganyika, amekuwa anatumia ubabe ambao kimsingi ni unyanyasaji ambao unaendelea kwenye taifa na watu hawana sehemu ya kusemea. Mheshimiwa Spika, ukihitaji nikupe CD hii hapa ya mauaji ambayo yametokea katika kijiji cha Liamgoloka. Wananchi wamepigwa risasi, watu wanachomewa nyumba, mifugo inapigwa risasi, watu wanapigwa, hawaelewi hatima yao ni nini. Sasa taifa hili mnalosema ni la wanyonge, ni kwa nini serikali ya awamu ya tano inakaa kimya? Ni kwa nini inashindwa kusovu migogoro ambayo inaendelea katika jimbo la Mpanda vijijini? Na hawa askari wa wanyamapori ambao sio waaminifu wamekuwa wengine wanapora ng'ombe, ng'ombe zinapigwa risasi. Ni kwa nini serikali hii inashindwa kutatua migogoro hii? Na huyu mkuu wa wilaya amekuwa sasa na kashfa nyingi, na wananchi wa Mpanda vijijini hawamtaki kutokana na kero na matatizo ambayo yanaendelea kwenye jimbo hili. Vijiji ambavyo vimeathirika kutokana na mkuu wa wilaya huyu ambaye sasa anajifanya ni Mungu mtu, kuna Kaseganyama, Mnyamasi, Karema, Ikole, Isengule, Kapalamsenga pamoja na vijiji vya Iseganyama. Mheshimiwa Spika, watu wanaishi kama wako porini. Ni kwa nini mkuu wa wilaya anafanya matendo ya kinyama? Anaamrisha askari wa wanyamapori pamoja na polisi kwenda kuwapiga wananchi. Lakini leo watu wanaishi kwenye mahema, watu hawaelewi hatima yao ni nini. Hivi leo wafugaji wamekuwa wanaishi katika nchi ambayo mnasema ni amani, watu wanaishi katika mazingira ambayo hawaelewi hatima yao ni nini. Mheshimiwa Spika, ninaomba waziri atakuja kuhitimisha aeleze ni namna gani atatatua mgogoro na huyu mkuu wa wilaya Muhando. Sisi hatumtaki, wananchi wa jimbo la Tanganyika hawamtaki, kwa sababu tangu ameingia katika mkoa wa Katavi amekuwa ni kero na hana suluhisho katika migogoro ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, niongelee masuala ya tozo. Bado iko pale pale. Halmashauri ilitenga kwamba Wafugaji wanapoingiza mifugo kwenye eneo ambalo sio sahihi kwa maana ya hifadhi, watozwe shilingi 50,000 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili wanatozwa shilingi 100,000 na kuendelea. Lakini sasa fedha hizi, Mheshimiwa Spika, watu wamekuwa wanatozwa zaidi ya 100,000. Ng'ombe moja akiingia kwenye chanzo cha maji wanalipishwa mpaka milioni 1. Sasa Mheshimiwa Spika, hizi pesa zinakwenda wapi?
Asante sana Mheshimiwa Roda, tunakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Bajeti hii ya mifugo na uvuvi leo imeongozwa uchangiaji na kina mama wanne kwa mfululizo. Inaonekana wadau wakubwa wa mifugo na uvuvi ni akina mama. Sasa tuwasikie kina baba kidogo. Mheshimiwa Yusuf.